Songa huku bwana.
Hapo. Bana songa mbele Matilda. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Mimi leo nilikuwa nimeenda huko Mr. Speaker, mahali walikuwa wanatangaza hizo vitu. Na mimi nimesikia tu venye Raila ameongea, Raila akamaliza tu hivi. Mimi nilikuwa na pikipiki, mimi nikapanda pikipiki nikarudi. Kwa sababu najua Ruto nitawatch hata kwa TV. Mimi mtu mwenye nilikuwa napenda nilikuwa nishasikia venye anaongea. Na mimi nataka niambie Wakenya. Umejua hapo nyuma tulikuwa kwa serikali matako nusu hivi. Sasa Ruto ametusongea, tumeweka matako full. Leo tumeweka matako full. Na mimi nashangaa nimeona Raila na list inatoshana na kitabu ya 32 pages yenye amepewa jina ya Wajaluo wenye wanataka kuingizwa kwa serikali. Mimi naomba William Samoei Ruto, hizo vitu umetupea imetutosha, usituongeze ingine. Mimi bora tu tunahesabu pesa ya Wakenya wote huko Homa Bay, mimi niko sawa. Umejua mimi nasikia watu wengine wanasema ati 2027 tutaiba kura. My friend, kupitia Kenya gani? Umejua wewe sasa huko Jacaranda unapiga siasa na Jose Kamago anapigia Ruto kura huko Germany. Wewe utaenda Germany? Kwa hivyo kura ya 2027 hiyo ishapangwa. Wewe piga tu siasa hapa. Umejua 2027 tushapanga. Sasa hii inafaa uongelee 2042. Kwa sababu 2027 Ruto akirudi tu hivi, everything Kenya inaenda kuchange. Pale kwa Martha Koome tuweke Oscar Sudi. Hapa kwa kuhesabu kura huyu hii kiti ya Chebukati tuweke Calvin Okoth Gaucho. Tuweke hapo. Kwa hivyo mimi sasa tushapangana mpaka 2032. Ile kitu tunaongojea ni 2042. Hiyo ndio sasa mtu anaweza simama. Na hiyo itapata kama viongozi wenye mnaimba hapa wasasa eka wote. Kwa hivyo Nchelin Ruto atakuwa kiti hiyo wakati. Mimi nataka kuambia Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya. Mtu mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti kwa saa hii ni mtu mmoja tu peke yake. William Samoei Ruto Kiambu. Ndiye anaweza toa William Samoei Ruto. Kama hutaki hiyo jina ndio ina sound vibaya ati William Samoei Ruto, wacha tukate moja hapo tuweke ya Jaluo. William Samoei Ruto Kiambu. Huyo ndiye atakuwa president ya 2027. Si itakuwa tofauti. 2022 mmekuwa na president ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Sasa hii mko na president ambaye anaitwa William Samoei Ruto Kiambu. Si itakuwa sawa? Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, wacheni hii jokes mko nayo. Ikifika 2027 tukisha vote, ile tu siku kura inaisha hivi, mtasikia tu breaking news. Uhuru Highway inatengenezwa. Hakuna mtu anaweza pita hapo. Hiyo Parliament Road hiyo inatengenezwa. Siku hiyo wanajeshi wenye mapua inatoshana kama pua ya ng'ombe ndio wako tu hapo na marungu. Wajaluo na Wabukusu ndio watakuwa hapo. Kwa hivyo town itakuwa no go zone. Kwa hivyo mahali unaweza andamana na unaandamana nini na huko barabara zinatengenezwa. Si tumekatazwa kuingia Nairobi, lakini Uhuru Highway inatengenezwa kutoka Westland mpaka hapa nini hapa nini Airtel. Hiyo yote ni Uhuru Highway inatengenezwa hiyo siku. Parliament Road hiyo inatengenezwa. Kwa hivyo Nairobi town itakuwa CBD, itakuwa no go zone, mahali unaweza fika ni hapa tu Country Bus, mahali Wajaluo wanapandia gari na Waloya wakienda Busia. Kwa hivyo sisi tumejipanga my friend, tumejipanga kabisa. Hata pasta mwenye ataombea Ruto, Ruto akishatangazwa 2027 tushachagua kila kitu, tushachagua. Na kuna kitu moja uanga mnajidanganya, ati mnaambiwa Wakikuyu wanakuanga wengi wa kupiga kura. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, Wakikuyu wanakuanga wengi kwa sababu serikali imekuwa ikiwa favor. Umejua serikali ikitaka kuibia kura yako ya kwanza utaambiwa mko wachache. Round ile kura yenye mimi nataka kuambia Ruto, wale maiti wenye wamekuwa wakipiga kura Mount Kenya, wacha hata si maiti wetu pia wakure kura mara moja. Maiti yetu pia ipige kura. Baba ya Raila amelala kwa kaburi miaka mingi hajapiga kura. Wacha pige kura hii mwaka peke yake. Baba yangu na babu yangu wanatamani kupigia Ruto, hawajapata hiyo nafasi. Raundi wamepata hiyo nafasi. Kwa Kwa sababu tunaambiwa ati Wakikuyu ikifika saa ya kura ati wako sijui 8 million. 8 million, na sisi tunajua Wakikuyu wako na numbers kidogo. Kikuyu akizaa tu mtoto moja, kama ni maskini lazima anunue pikipiki ndio azae wa pili. Sisi Waluhya tunaamini na Wajaluo kila mtoto anakuja na sahani yake. Sisi tunazaa tu hata mtoto atembee uchi, bora mtoto ako uhai. Na kura ikikuja tunaambiwa ati Wakikuyu wako wengi. Hao watu watoanga numbers wapi? Raundi mimi nataka kusema, mimi nitafurahia sana kwa sababu Tharaka Nithi, umejua sasa hii serikali sisi ni inatufavor. Tharaka Nithi raundi inatoka Alego Usonga. Huko nitakuwa na Tharaka Nithi itakuwa na milioni 3. Na mkubali kwa sababu nyinyi pia mlituambia Tharaka Nithi iko na kura milioni 2 na tulikubali. Kwa hivyo raundi mkubali. Siaya iko na 2 million votes na mkubali hiyo maneno. Mimi nataka kusema hivi. Raundi hii hapo Siaya tushajipanga. Siaya iko na 2 million votes. Busia iko na 3 million. Kisumu iko na 4 million. Kwa hivyo Wajaluo tu peke yake raundi wako na 7 million na watapiga 6.5. Hiyo ndio kazi yenye nani anafanya, Jose Camargo. Na mjue sahi Chebukati anazikwa kesho. Kwa hivyo kama mwenye anachukua hiyo nafasi ya Chebukati, tafadhali, kama ni Opondo Kaluma ndiye atachukua hiyo nafasi. Opondo Kaluma anaweza tangaza nani? Gachagua. My friend, na mwenye alituwekea mtego State House. Mimi nataka kuambia Wajaluo round hii, sisi ndio serikali imetufavor. Round hii tunaiba kura na stima venye Kibaki alituzimia stima. Round hii stima inazimwa na Siaya. Alego Ugenya ndio stima inazimwa. Kwa hivyo round hii tuko sawa kabisa. Tuko sawa. Mapolisi wa Kikuyu round hii wanapelekwa walinde Siaya wakati wa kura. Wabukusu na Wajaluo na Waluhya wanapelekwa Mount Kenya. Maandamano mfanya, hamjakatazwa, lakini mfike Githurai 45. Si tumewaingiza Nairobi sana. Kwa hivyo mfike Githurai 45. Na hapo ukipita pita at your own risk. Na mimi nataka kusema hivi. Kuna kabila ingine hapa ilikuwa inajiita Gen Z. Gen Z. Gen Z sasa wako ndani. Kwa sababu hata mimi nilikuwa Gen Z, lakini mimi ni Gen Z Mjaluo, nilizaliwa Siaya na mimi ni kura ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nilikuwa naenda hiyo maandamano nikifikiria Raila atakuwa kwa serikali. Lakini kama huu Ruto ameshanipea kila kitu, naenda maandamano juu ya kufanya nini? Mimi sasa hii maandamano inaweza enda tu ni moja. Nikisikia tu mtu ametaja jina ya Ruto, hiyo ndio maandamano inaweza enda. Mtu akiita tu Ruto Kasongo. My friend, hakuna president mwerevu hii Kenya kama William Samoei Ruto. Hakuna president mwerevu hii Kenya kama William Samoei Ruto. Kama William Samoei Ruto anajua mpaka Kotulo. Wewe unajua Kotulo ni wapi? Ruto anajua. Wewe unajua Kotulo? Ingia hapo tuambie Katulo ni wapi? Ruto anajua Katulo, anajua ile ingine Keluak.
Mboro.
Ruto anajua Keluak. Wewe unajua Keluak na uko tu hapa Jacaranda. Alafu unasema tutashinda Ruto. Na Ruto ako Sugoi na anajua Keluak. Anajua Kotulo.
Mboro.
My friend, 2027 usipigie kura. Nataka niwaambie Wakenya, nyinyi wote msipigie Ruto. Na alafu tuone nani atatangazwa. Wakenya wote mpigie Gachagua na tuone nani atatangazwa, hiyo tu. Lakini Kenya tumezoea mwenye ametangazwa. Wewe utakuwa unatoka tu nje na firimbi hivi, kutoa tu kichwa hivi, ile kofia yenye utakuwa unaona kwa mlango na harufu yenye utakuwa unasikia, harufu yenye nataka tu maji ishinde kwa mapua yako kutoka asubuhi mpaka jioni. Na ujue raundi tear gas tunatoa Germany. Hataki ile fake ya kupewa Wajaluo. Kwa hivyo 2027 nyinyi wote mwende mpigie Gachagua. Ruto hataki kura yenu. Ruto anataka tu kura ya watu watatu. Kura ya Jose Camargo, kura ya Oscar Sudi mwenye atamtangaza, na kura ya Wajaluo kidogo na mawe nyuma yake. Hiyo tu ndio tunataka. Asanteni.